Sema mkwasi, una haya kuniasi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Akaposema.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala man bathahu rabbuhu hadiyan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Watazamaji wapendwa Afrika TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni siku nyingine katika kipindi chetu ambacho tunabadilishana mawazo kuhusiana na dini yetu, tukifundishana yale ambayo hatuyajui, lakini pia tukikumbushana yale ambayo tumeyasahau katika kuhakikisha kwamba tunamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maisha yetu yote mpaka tunavyoondoka duniani, tuwe tumetengeneza mazingira ya kukutana na Mwenyezi Mungu tukiwa salama na amani. Ndugu zangu watazamaji wapendwa Africa TV, ni washukuruni kwa mchango wenu ambao wanatufikia hapa kwa njia ya maswali na maoni, kuhakikisha kwamba kipindi kinakuwa ni bora zaidi na faida inaendelea kupatikana. Tukija katika maswali moja kwa moja, tuna maswali mengi kama kawaida, alhamdulillah, na tutajaribu kujibu kadri tutakavyowezesha na Allah tabaraka wa taala kwa kiwango ambacho tunaweza kujibu, na yale ambayo yatabakia inshallah tutajibu katika vipindi vingine kesho na siku zingine ambazo zitafuata inshallah. Lakini pia niwakumbushe tu watazamaji kwamba bado una fursa ya kuweza kutuma message na vile vile kupiga simu kupitia namba za simu ambazo zinaonyeshwa katika TV yako. Nakumbuka vizuri kwamba tulikuwa tunaendelea kujibu swali la ndugu yetu mmoja ambaye aliuliza kuhusiana na hukumu ya nyoka ambaye ameingia ndani, ambapo anataka ufahamu kwamba ni nyoka wa kawaida au ni jini. Lakini kipindi kilikuwa kimefika mwisho na hatukuweza kukamilisha nukta hii vizuri. Kwa hiyo sio mbaya tukianzia hapa, halafu tuendelee na sehemu ambayo imebaki inshallah. Kwa hakika ni kwamba tulikuwa tunazungumzia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa maagizo na ametoa mwongozo kuhusu nyoka ambaye anaingia ndani. Na hili lilikuja baada ya kijana mmoja katika maswahaba ambaye alikuwa ameoa karibuni. Alivyoingia nyumbani kwake akakuta mke wake yuko nje, akashikwa na wivu, akataka kumdhuru mke wake. Lakini baadaye mke wake akamwambia, bwana, nimetoka nje kwa sababu kuna dharura fulani. Alivyoingia ndani akakuta kuna nyoka mkubwa, kisha akachukua mshale wake akampiga yule nyoka. Alipompiga yule nyoka, nyoka akatingishika kidogo, yani kama ishara, kama vile anataka kumrukia yule kijana. Ghafla kijana akaanguka chini akafa, na yule nyoka akafa. Na hii ni tukio ambalo anasimulia Abu Saidi radhiyallahu ta'ala anhu, kama ilivyokuwa katika Sahih Bukhari na katika Sahih Muslim pia. Kisha maswahaba wakalinukuu lile tukio, wakalichukua lile tukio wakampelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada hapo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa mwongozo kwamba nyoka ambaye mnamkuta katika nyumba msimuue mpaka mumpe, yani muombe istidhani, mumuombe aondoke mara tatu au siku tatu. Akasema kwa sababu katika mji wa Madina kuna majini ambao wamesilimu, ambao hawa wanakuwa katika majumba, hawana shari yoyote na mwanadamu. Kwa hiyo manake kijana alimpiga mshale jini, hakuwa nyoka wa kawaida, alikuwa ni jini. Kwa manake akatutaka Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kumuua nyoka ambaye anakuwa yuko ndani, basi tumuombe kwanza idhini. Na tulisema kwamba wanazuoni wameeleza kwamba watakana mwambie kwamba nenda salama usituudhi, yani nenda salama usituudhi, nenda tunaomba uende salama usituudhi mara tatu au siku tatu. Itakuwa mara tatu kwa maana kwamba utakapoona baada ya mara tatu akaondoka sawa. Kama siku ya kwanza umemwambia bado yuko pale pale atikishiki, siku ya pili basi siku ya tatu. Baada ya siku tatu kama atakuwa bado yuko pale pale ndani hajatoka, Mtume sasa anasema hapo taka msaada wa Allah tabaraka wa taala na unamuua, kwa sababu hapo sasa hivi anakuwa sio jini, anakuwa ni nyoka wa kawaida. Kwa hiyo haya ni mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hadithi na katika Sahih Muslim, pia katika Muwatta Imam Malik, riwaya ya Abi Saidi radhiyallahu ta'ala anhu. Hii ilikuwa ni sehemu ambayo niliona kwamba nikamilishe ili faida iweze kupatikana. Swali jingine mtazamaji wetu anauliza, anasema asalamu alaykum. Nasema alaykum salamu wa rahmatullah.
Hivi inajuzu kusikiliza kasida ambazo zimeambatana na ala za muziki? Kasida ambazo zimeambatana na ala za muziki, kwa maana kasida ambayo inapigwa kwa kutumia vyombo vya muziki kama tunavyoona katika sherehe za Kiislamu, kama kupiga dufu na kadhalika. Sasa muulizaji amechanganya vitu viwili, yani ametumia dufu lakini pia vyombo vya muziki, na hivi ni vitu viwili tofauti. Dufu inafahamika jinsi ilivyo na vyombo vya muziki inafahamika ilivyo. Lakini kwa ujumla swali hili ni kwamba wanazuoni wamesema kwamba kama kasida itakuwa ni kasida ambayo haina maneno, yani ambayo hayana ni, yani yasiyokuwa ya kimaadili, ikawa ni kasida labda ya kushajishana, kutiana hamasa au kusherehekea kitu fulani, harusi na vitu kama hivyo, na ikawa imeimbwa kwa sauti za kawaida, maanake wameimba watu bila kutumia vyombo vyovyote vile, basi ruksa kusikiliza. Lakini kama itatumika vyombo vingine, kwa mfano vyombo vya muziki, kama ilivyokuwa sasa hivi tunaona kasida nyingi zinaimbwa lakini kwa kutumia vyombo vya muziki, wanasema itakuwa hapa haifai. Na miongoni mwa walioenda na kauli hii ni maimamu wakubwa tu akiwemo Sheikh Al-Jabrain radhiyallahu rahimahullah, Imam Ibn Bazi na pia Sheikh Al-Albani rahmatullahi ta'ala alaihim jamia, kwamba kama itakuwa kasida itakuwa haina vyombo vile vya muziki na ikawa imeimbwa kwa matukio ya kawaida, watu wanasherehekea harusi, wanasherehekea vitu kama hivyo, hamna tatizo kusikiliza. Lakini kama itakuwa imetumika vyombo vya muziki, watu wakawa wanaimba kwa kufuatia vyombo vya muziki, kwa sababu itakuwa haina tofauti na muziki wa kawaida. Na kwa bahati mbaya sana Waislamu sasa hivi hawachagui katika shughuli zao, utakuta wameweka kasida kama hizi, ni shughuli ya Kiislamu kama alivyosema muulizaji, lakini bado vyombo ambavyo vinatumika, yani vitu ambavyo vinafanyika ni tofauti na Uislamu. Ama swala la kupiga dufu, nadhani kwamba ni swala ambalo tunafahamu kuna ikhtilafu, lakini kauli iliyokuwa sawa kwamba dufu zikipigwa na wanawake wenyewe hamna tatizo lolote, hakuna khilafu, hakuna tofauti baina ya wanazuoni kwamba wanawake wakiwa wenyewe katika shughuli zao wanaruhusiwa kupiga dufu, wakaimba, wakacheza, wakafurahi. Ama kupigwa dufu na wanaume ni swala ambalo kusema ukweli katika sheria halijathibiti, ingawa watu wamezoea kupiga dufu katika shughuli mbalimbali kama mambo ya maulidi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa ujumla wake ni kwamba inaruhusiwa kama itakuwa kasida hizo zimeimbwa kwa sauti ya kawaida na bila kutumia vyombo vya muziki, inaruhusiwa kusikiliza. Lakini kama kutakuwa kuna mchanganyiko wa vyombo vya muziki na sauti za mwimbaji, wanazuoni wetu Mwenyezi Mungu awarehemu wamekataza, na hii ndo kauli ambayo iko sawa sawa. Pia muulizaji katika swali akauliza kuhusiana na hukumu ya mluzi. Yani nadhani tukisema mluzi tunafahamu, yani sauti ambayo mtu anaitoa kwa kutumia ulimi, mluzi. Hukumu yake ni nini? Kwamba je, ni kitu ambacho kinaruhusiwa au hakiruhusiwi? Wanazuoni wanasema jazahumullah khaira kwamba mluzi ni katika mambo ambayo yanahukumiwa na ada za watu au tamaduni za watu. Yani kuna vitu vingine vinahukumiwa na tamaduni au desturi za watu. Kuna kitu ambacho ukikifanya katika tamaduni yenu au katika yani katika maeneo yenu inakuwa ni kitu cha aibu. Hicho inatakana ukiache, hata kama itakuwa sheria haijaongea chochote. Yani kama watu wa sehemu ile wanaona hichi kitu hakipendezi, basi inabidi uache. Kwa mfano, inawezekana kabisa kwamba kuvaa kofia, yani kutovaa kofia katika baadhi ya maeneo inakuwa ni aibu kubwa sana, na wanaweza kukutoa kasoro sababu uvae kofia kwa mfano. Kwa hiyo hapa itakuwa kuvaa kofia ni lazima kwa kweli. Vile vile swala la mruzi, kupiga mruzi, kama itakuwa jamii ile pale inaona kama hili swala ni swala ambalo halitakiwi, linaondoa murua, linaondoa heshima, basi inabidi uache. Lakini kama jamii ile inakubali, bila shaka unaweza kupiga mruzi, kwa sababu wenyewe wanasema haya ni mambo ambayo yanahukumiwa na ada au desturi, na mambo ambayo yanahukumiwa na ada na desturi yanakuwa hayana hukumu moja, yanakuwa na hukumu kutegemea na shaab au wale watu watakavyoweza kulihukumu jambo lile. Hii ndo maana, yani hii ndo kauli ambayo iko sawa sawa kuhusiana na swala la kupiga mruzi, kwamba ni jambo ambalo lina hukumu kutegemea na jamii. Kama jamii itaona kwamba hili jambo linakubalika, mtu anaweza kupiga mruzi. Kama itakuwa na, bila shaka kwa jamii zetu za Afrika Mashariki Yani kupiga mluzi ni kitu ambacho hakipendezi. Yani ukipiga mluzi watu watashangaa yani, na wanakuwa kama ni mtu hasa hasa watatumia labda wachungaji kule mashambani wanapochunga mbuzi au ng'ombe au ngamia labda, lakini mtu mwenye adabu yake kwenye heshima yake kupiga mluzi watu watashangaa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa sisi watu wa Afrika Mashariki hasa, yani inakuwa ni kitu ambacho hakikubaliki na wala hakipendezi. Pia muulizaji kupitia sauti alipiga simu, alikuwa ni mtu kutoka Tanga, akauliza maswali mawili. Kwa swali la imamu ambaye ana maradhi ya mkojo, yeye anafaa kuwa imamu? Lakini swali la pili kwa bahati mbaya sikulisikia vizuri kutokana na mawasiliano kwamba hayakuwa mazuri, lakini watu wa mawasiliano baadaye wakaja kunikumbusha kwamba muulizaji alikuwa amekusudia kwamba nini maana ya murtahanu bi hakikatihi. Yani hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja kwamba kila mtoto amewekewa rehani kwa hakika yake. Hadithi katika sahihi Sunan Abi Daudi, Sunan Tirmidhi, Sunan Nasai na Ibn Majah, na pia katika Musnad Imam Ahmad imekuja katika kutoka kwa riwaya ya Samra kwamba kila mtoto anakuwa murtahin bi hakikatihi. Sasa muulizaji aliuliza maana ya murtahin nini, kuwekwa rehani kwa hakika yake. Yaani tafsiri yake ni kwamba mtoto anaweka rehani kutokana na hakika. Sasa nini maana ya kuweka rehani? Ndio alichokuwa amekiuliza mtazamaji wetu ambaye alitupigia simu na tukuweza kuelewana vizuri. Nini maana ya kuwekwa rehani kutokana na hakika yake? Wanazuoni wanasema kuna tafsiri kubwa mbili ambazo ndo kwa sababu kuna ikhtilafu ya wanazuoni taban, lakini tafsiri mbili ndizo ambazo zina nguvu. Tafsiri ya kwanza ni kwamba mtoto amewekewa rehani kutokana na hakika yake. Wakasema yani ili mtoto akue makuzi mazuri na ahifadhike na mambo ambayo atamfanya apotee, basi ili akue vizuri na ahifadhike na matatizo ambayo yanaweza kumuondoa katika maadili, sharti itanguliwe hakika, yani kwamba afanyiwe hakika. Akifanyiwa hakika ndipo atakapokuwa vizuri, ndipo atakapohifadhika na matatizo yote ya mitaani na kumfanya yule mtoto awe ni mtoto ambaye amekaa vizuri, mtoto mwema baadaye. Hili litatokea akifanyiwa hakika. Tafsiri ya kwanza ya maneno kwamba ili mtoto akae vizuri, akue vizuri, awe na maadili, sharti afanyiwe hakika, amewekewa rehani jambo hili na hakika. Yani ukuzi wake mzuri, maadili yake, adabu yake imewekwa rehani na jambo la hakika. Akifanyiwa hakika, maanake atakuwa vizuri namna hii. Asipofanyiwa hakika atakuwa ni mtoto wa ovyo. Hii ni tafsiri ya kwanza, na ni tafsiri ambayo imezungumzwa na baadhi ya wanazuoni. Lakini tafsiri ambayo imekuwa na nguvu zaidi kama ambavyo Ibn Hajari alivyoizungumza na pia Imamu Khattabi radhiallahu anhuma, wakasema maana ya Mtume swalla sallam kwamba mtoto amewekewa rehani kwa hakika yake ni kwamba ili mtoto huyu baadaye, yani maana kama atakuja kufa akiwa mdogo, maana katika sheria imekuja kwamba wale watoto ambao wanakufa wakiwa wadogo, basi hawa watoto watakuja kuwaombea wazazi wao siku ya Kiyama, kwamba ukifiwa na mtoto mmoja, wawili, watatu, basi wale watoto watasimama na mwambia Arabi, sisi hatuwezi kuingia peponi mpaka tuende na wazazi wetu. Hadithi zimekuja hivyo. Kisha Allah tabaraka wa taala atakuingiza peponi wewe mzazi ambaye umefiwa na mtoto au wawili au watatu, kutokana na uombezi wa hawa watoto ambao wametangulia mbele ya haki. Sasa ili mtoto huyu aweze kupata nafasi ya kumwombea mzazi wake na mzazi aende peponi kwa sababu ya mtoto, basi sharti mtoto huyu awe alishafanyiwa hakika huku duniani. Ndio maana kwamba amewekewa rehani na hakika yake, kwa maana kwamba ili ipatikane hiyo shifa, uombezi, na wewe ili ufaidike kwa sababu ya kufiwa na mtoto, basi atakana huyu mtoto awe alishafanyiwa hakika. Haya ndo maana ya maneno yani haya ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kwamba murtahan bi hakikati, kwa maana amewekwa rehani kutokana na hakika yake, kwa maana yani ili mtoto aweze kumwombea mzazi wake na ili mzazi aweze kupata kufaidika na kifo cha mwanawe, kwamba yule mwana baadaye ataweza kuwa ni kiombezi kwake, basi sharti huyu mtoto duniani awe alishafanyiwa hakika. Haya ndo maneno ambayo Yamefafanua hadithi hii ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo mtazamaji wetu na muulizaji wetu ambaye ulitupigia simu, tumeona kwamba tuliweke swala lako vizuri ili faida ambayo ulikuwa umekusudia kuipata iweze kupatikana insha Allah, na nategemea utakuwa unatupata hapo mjini Tanga, Tanzania. Pia ndugu yetu mwingine akauliza kwamba je, nitajuaje kama dua yangu imekubalika? Yaani kuna ishara gani ambazo zitaniwezesha mimi muombaji kufahamu kwamba sasa hivi dua yangu niliyomuomba Allah ameshaipokea? Na hili ni swali ambalo limetoka Tanzania pia. Mtume SAW salam ameelezea namna ya kujibiwa dua. Yaani dua inaweza kujibiwa kwa namna tatu. Namna ya kwanza ni kwamba ukapata kile ambacho ulikuwa unakiomba. Kama ulikuwa unaomba upate mtoto ukapata, ulikuwa unaomba upate pesa ukapata, ulikuwa unaomba utulizane moyo katika ibada ukatulizana. Yaani kuona kile ambacho ulikuwa umekiomba unakishuhudia. Hii ni aina ya kwanza ya kuonyesha kwamba wewe dua yako imeshajibiwa. Ulikuwa na hali ngumu kwa jambo ambalo linakutatiza ukapata ufumbuzi. Yaani ulikuwa unaomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi nisaidie mimi niondokane na tatizo hili, likaondoka kweli. Ulikuwa unaumwa ugonjwa kwa muda mrefu, yani hali si mzuri, ukaomba kwa ugonjwa umeshapotea. Kwa hiyo maana hii ni ishara kwamba dua yako imeshakubaliwa. Kwa hiyo njia ya kwanza kujibiwa dua ni kwamba kuona kile ambacho ulikuwa unakiomba unakiona au unakishuhudia. Lakini namna ya pili ya kujibiwa dua ni kwamba inawezekana Allah tabaraka wa taala asikuonyeshe kile ambacho ulikuwa unakihitaji ukipate, badala yake akakuondolea tatizo ambalo lingeweza kukupata. Yaani kwa mfano Allah tabaraka wa taala alikadiria wewe uvunjike mguu, lakini kupitia dua ambayo ulikuwa unaiomba Allah tabaraka wa taala akaondoa lile tatizo ambalo lilitaka likupate, akakuweka salama, kuondokana na tatizo ambalo lilikuwa limekadiriwa kwamba lingeweza kukupata. Hii ni aina ya pili ya kujibiwa dua, na hii huwezi ukaihisi wewe kwa sababu hukujua kwamba utapata tatizo na wala hujui kwamba Mwenyezi Mungu ameondoa tatizo kupitia dua yako. Hii inakuwa wewe huwezi kuihisi. Ni makadirio ya Allah tabaraka wa taala mwenyewe kwamba mja wangu angeweza kupata kitu fulani, kupata tatizo fulani, lakini kupitia dua ambayo ameniomba mimi namkinga na ile balaa na ile tatizo. Hii ni namna ya pili ya kujibiwa dua. Namna ya tatu, Allah anaweza asikupe hapa duniani wala asikuondolee tatizo hapa duniani, badala yake akakuwekea siku ya kiyama, akaenda kukupa kheri ambazo ulikuwa unaziomba duniani alikunyima, akaenda utaenda kuzikuta mbele ya haki baada ya kufa. Na ndugu zangu niwaambie kwamba Allah tabaraka wa taala ana hekima. Pale anapokupa kitu kunakuwa na hekima maalum, na hata anapokunyima kunakuwa na hekima maalum. Na Mtume SAW salam ameeleza kwamba kuna katika waja ambao unawafaa umaskini tu. Allah anasema hivyo, lau aghnaituhum, lau kama ningewapa utajiri, la fasadat haluhum, hali yao ingekuwa ni mbaya sana. Allah anajua kabisa kwamba huyu kama ningempa utajiri huyu angeharibikiwa. Watu wangapi walikuwa wanafanya ibada kwa mfano, walikuwa wanafanya, lakini baadaye alipopata hela akaacha kabisa, ile akamshughulisha kabisa, akaacha mambo ya ibada. Wako watu namna hiyo. Kwa hiyo Allah anajua kwamba kuna baadhi ya waja wangu ambao unawafaa umaskini tu, ningewapa utajiri hawa basi hali yao ingekuwa ni mbaya. Na miongoni mwa waja wangu kuna wale ambao unawafaa utajiri tu, lau ningewapa umaskini hawa ingekuwa hali yao ni mbaya. Unaweza kukuta mtu akiwa na hela na kadha anakuwa katika mstari mzuri sana, akipata mtihani akiumba kiuchumi tu hamko naye. Allah anajua anapokupa kitu, anajua kunakuwa na hekima, na anapokunyima kitu pia kunakuwa na hekima. Katika hali zote unatakana umshukuru Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba Allah tabaraka wa taala akaacha kukupa duniani hapa, akaacha kukuondolea tatizo lako, akakutunzia akhera. Unapoenda mbele ya Allah tabaraka wa taala unakuta kuna kheri nyingi ambazo alikuwa amekuwekea. Hizi ni namna tatu za kujibiwa dua: ima upewe kile ambacho umeomba, au uondolewe tatizo ambalo lingeweza kukupata, au Allah akuhifadhie aende kukuonyesha mbele ya haki siku ya Kiyama. Nadhani hii ndo namna tatu, ndugu zangu watazamaji na hasa muulizaji, za kuweza kujibiwa dua. Kwa hiyo utafahamu kwamba dua yako imejibiwa kama utaona Kwa macho yako, au njia mbili nakuwa wewe huoni wala ushuhudii, isipokuwa ni njia ambazo Allah mwenyewe anakuwa amekadiria, imma akuondolea tatizo hapa duniani au akutunzia akhera uweze kukuta kile ambacho amekuandalia, kile ambacho ulikuwa unakiomba ambacho yeye anafahamu kwamba angekupa duniani huenda kingeweza kukubadilisha na kukuweka katika mstari ambao usiokuwa wa kisawasawa. Haya ni maneno ambayo yanahusiana na swali letu kwamba namna gani nitafahamu kwamba dua yangu imejibiwa. Dada yetu Rehma Shomari kutoka Tanzania, nadhani huyu anasema mke anaishi na mume hajafunga naye ndoa, lakini amemtolea pesa, halafu huyo mume anaswali au na huyo binti anaswali. Je, inasihi kweli swala hii kwa Mungu au anakuwa anacheza tu pale? Yaani hawa ni tuseme kwamba ni wachumba, lakini wameamua kuvunja mipaka wakawa wanazini. Wameshatoleana pesa, sijajua kwamba ni pesa ya mahali, lakini nahisi kwamba itakuwa ni mahali, lakini ndoa haijafungwa. Mwanamme anaishi na huyu mwanamke alafu wanaswali. Sasa hii swala inakuwa ni swala kweli, anauliza dada Rehema, au ni kwamba ni mchezo tu unafanyika? Maanake kama vile wanapoteza muda tu. Kwanza niseme kwamba kuna kipengele cha kukianzia hapa kabla ya kuambia kwamba swala inakuwa inakubalika au haikubaliki. Yaani kitendo cha kwamba hawa watu wanaishi pamoja hawajafunga ndoa ni kitendo ambacho kinasikitisha. Yani inawezekanaje hamjafunga ndoa alafu mnaishi pamoja? Mbaya zaidi kwamba amesema hajamuoa lakini amemtolea hela. Kinachozuia ndoa kufungwa nini wakati pesa imeshatolewa? Yaani kitu gani ambacho kinazuia ndoa isifungwe wakati pesa ishatolewa? Na hili ni tatizo jingine ambalo linasababisha matatizo kwenye jamii. Utakuta kwamba watu wanafanya ugumu sana swala la ndoa, matokeo yake wanasababisha mlango wa maasi ufunguliwe, kwa sababu wale watu wameshatakana, kila mtu ameshampenda mwenzie, na tayari kumekuwa na uhusiano wa karibu sana. Ni rahisi sana kukutana hawa watu kufanya chochote kile ambacho cha kumuudhi Mwenyezi Mungu, kama hivi anavyouliza dada yetu Rehema hapa. Sasa wazazi waliangalia hili swala, kuna ugumu mwingine ambao unasababisha matatizo. Lakini nukta ya tatu ni kwamba hawa wenyewe Rehema na huyo mwenzake wanatakana wafahamu kwamba hakuna katika sheria kitu ambacho kitahalalisha jambo yenu hili. Mtakuwa mko katika makosa makubwa. Sawa sawa wazazi wenu wafanye ugumu kwenye kuwaozesha, bado hilo aliwahalalishi nyinyi kufanya zinaa. Ni kitu kibaya sana mnakifanya. Jambo la tatu, jambo la nne ni kwamba ni kuuliza dada Rehema na huyo mwenzako ambao mnashirikiana, kama mtakuwa mnaendelea kuzini alafu mnategemea kuoana, raha ya ndoa itakuwa iko wapi? Raha ya harusi iko wapi? Maana mimi ninavyofahamu kwamba harusi, wewe unakuwa mpya kwa yule mwanamume na mwanamume anakuwa mpya, kila mtu anakuwa na hamu ya kutaka kumfahamu mwenzie. Lakini nyinyi mshavurugana muda wote, mnavurugana kiasi hicho, alafu mnakuja kuoana, mnaoana nini yani? Yaani raha ya harusi iko wapi? Sija kujibu kwamba je, mnamwaga maji tu mnakuwa mswali au vipi, lakini nataka nikuonyeshe kwamba hichi kitu ni kibaya kiasi gani. Alafu kama anakupenda kweli, kwa nini afikia hatua kukudhalilisha kabla hajakuoa? Huku ni kukudhalilisha. Kwa hiyo atakana yafahamu haya yote. Asije kwamba bwana anakupenda, kukupenda kuheshimu ndio mapenzi halisi. Yaani anakupenda basi atakuheshimu. Lakini anakuchezea, anakuchezea, anakuchezea mpaka hata ile siku mnafunga ndoa yenyewe, maana yenyewe halisi ya ndoa inakuwa haipo tena. Kila mtu anamfahamu mwenzake, hakuna kitu kigeni tena. Yaani unaweza usione ajabu akafunga ndoa naye siku ile na wala asifanye chochote naye siku ile, akaenda kutafuta mtu mwingine akakuchezea. Kwa kweli ni vitu ambavyo havifai, havipendezi wala havitakiwi katika jamii ya Kiislamu kufikia hatua kama hii. Lakini niwaambie tu wazazi wa watu hawa kwamba inapofikia hatua mahali imetolewa, ndoa ifungwe, kwa sababu matokeo yake kwamba kuchelewesha ndoa na kuweka ugumu kunasababisha mambo kama haya ambayo Rehema anauliza. Kwenye pointi ya msingi sasa kwamba je, swala inakuwa inasihi au ni kufanya mchezo tu hapo? Niseme kwamba kuswihi kwa swala inaweza kuswihi, lakini je, imemsaidia? Maana ukisema kwamba imeswihi, maanake ametekeleza kama maana ameswali kwa wakati, kwa kufuata masharti, kwa kutengeneza udhu na kadha kadha, nguzo ametimiza, Akiswali namna hiyo anasema kwamba imeshasihi, maana yake inakuwa ya hadaiwi. Lakini je, swala hii ina manufaa kwa mswaliji? Jibu ni kwamba hapana. Kwa sababu ukisoma Qur'ani aya 45 sura ya 29, Allah tabaraka wa taala anasema utlu ma uhiya ilayka minal kitabi wa aqimis sala inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Manake Mtume sallam anaambiwa asome kile ambacho amepelekewa ambacho ni wahi na asimamishe swala. Lakini pia Allah tabaraka wa taala akabainisha lengo na umuhimu wa swala. Tutairudia hii nukta inshallah baada ya mapumziko mafupi. Baki katika pointi hii, twende sawa baada ya mapumziko inshallah.
Sema mkwasi, una haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Akaposema
Said Salim Bakhresa Company Limited ina nia si tu ya kukidhi mahitaji yako, lakini kwenda zaidi ya matarajio yako na kusambaza bidhaa zenye kiwango cha juu kwa bei nafuu. Yote haya yatafikiwa kwa njia ya milki ya timu yenye sifa na ari, vifaa vya uzalishaji na vifaa vya kupima. Tunazo bidhaa zote za kukidhi mahitaji yako yote, mfano ngano bora, HBF, Special Baker's Flour, ata, suji, unga wa biskuti na unga wa keki. Tumia unga wenye chapa ya Azam, chaguo la kweli na wala sio mbadala.
Institute of Arabic Language, taasisi ya lugha ya Kiarabu Tanzania. Mkuu wa taasisi ya Tanzania Institute of Arabic Language anawatangazia nafasi za masomo ya lugha ya Kiarabu mwaka 2016 2017 katika kozi zifuatazo: kozi fupi ya Kiarabu kwa wiki 6, kozi fupi ya Kiarabu kwa miezi 3, kozi ndefu ya mwaka mmoja yani certificate, na kozi maalum ya Kiarabu na dini kwa watu wazima na watoto kwa mwaka mmoja. Chuo kina walimu wa kutosha waliobobea na wenye uzoefu. Fomu zinapatikana chuoni Ilala mkabala na Amana Hospitali, barabara ya kuelekea geti kuu la Amana Hospitali. Wahi sasa, nafasi ni chache. Kwa mawasiliano, Tanzania Institute of Arabic Language, nambari za simu 0687 02 40 12 au 0659 169002. Email arabictz2016@hotmail.com. Wote mna
Kaposema mkwasi, una haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Akaposema.
Alhamdulillah rabbil alamin. Ndugu zangu watazamaji wapendwa Africa TV, tukiwa katika swali la dada yetu ambaye alikuwa anauliza kuhusu mtu ambaye anategemea kwamba ataishi naye, lakini kindoa wanaishi sasa hivi kinyume na utaratibu, na kwamba swali lake ni kwamba je, swala ambao wanaswali hawa watu inaswihi? Nikasema kuswihi kwa swala maana ni kwamba kuifanya swala kwa wakati, kwa kufuata masharti na kutimiza nguzo. Unasema swala imeswihi. Lakini je, hii swala ambayo anaiswali mtu ambaye akitoka kuswali anaenda kuzini, akitoka hapo anaenda msikitini, akirudi hapo anaenda kuzini, hii swala ina faida? Ni kwamba haina faida, kama alivyosema yeye mwenyewe Rehema kwamba atakuwa na au kuna mchezo tu. Huu ni mchezo kweli, kwa sababu swala moja katika malengo yake makuu ya swala, ukiacha kwamba waakimi salata lidhikri, kumtaja Allah tabaraka wa taala, lakini lengo jingine kuu ni kwamba swala inamsafisha mja na maovu na machafu. Inna salata tanha anil fahsha wal munkar, kwamba swala inamkataza mja na machafu na maovu. Sasa kama anatoka kuswali anaenda kuzini, akitoka hapo anaenda kuswali tena dhuhuri, alasiri, akirudi jioni anazini mpaka asubuhi anaenda kuswali.
Subhanallah, yani sijui ni ibada namna gani itakuwa. Yani hata aibu hamna. Bila shaka itakuwa unapoteza muda. Yani hii swala haikusaidii kitu. Swala ambayo haimjengi mtu kuwa mwema, swala ambayo haimkatazi mtu na maovu na machafu, swala hii haina maana yoyote. Sijasema kwamba asiswali, aswali, sababu kuswali wajibu hata, lakini kwamba je, ina faida? Haina faida. Hii ni point. Lakini point nyingine dada yangu Rehema ni kwamba kwa hali hiyo ambayo nyewe mmefikia, kabla ya kuoana lazima mjitenge, kufanyike istibra, yani upatikane muda walau wa mwezi mmoja ambapo tutahakikisha kwamba wewe Rehema si mjamzito, ili huyo bwana asije akakuoa wakati una ujauzito ambao ulitokana na zinaa. Kwa mujibu wa taratibu za kisheria itakuwa huyo atakayezaliwa si mwanao yeye, hata kama yale ni maji ni ya kwake. Kwa hiyo atakana wewe ukae nje mbali na yeye karibu mwezi mmoja mpaka uingie katika mzunguko wako wa kila mwezi, tuhakikishe kwamba tumbo lako liko salama, ndipo muozeshe. Lakini kuna jambo jingine ambalo la msingi sana, la muhimu sana, ni toba. Nyinyi mnatakana mfanye toba kubwa sana kabla hamjaingia katika mahusiano ya mume na mke. Kwa mara nyingine mmefanya kitu ambacho sio kizuri, na nataka ujumbe huu inshallah uwafikie watu wengine wote ambao wanafanya vitu vya namna hii, lakini pia wafikie wazazi ambao wameweka ugumu sana kwenye swala la ndoa mpaka wanasababisha matatizo kama haya kwa watoto wao kufikia hatua ya kuvurugana kabla hata ya muda ambao umepangwa harusi. Imeshafikia hatua watu wameshatoa mahari, waozeshe. Mambo mengine yatafuata huko mbele. In yakunu fuqara yughnihimullahu min fadli. Kama watu wanaogopa ufakiri, Allah tabaraka wa taala atawapa watu kupitia ndoa, atawafanyia mambo yao kuwa ni mepesi. Wasiogope, ni vitu ambavyo Allah tabaraka wa taala yuko tayari kuvisaidia. Kwa hiyo ni swali ambalo kwa kweli nimeona kwamba nilifafanue kwa sababu ni kesi ambazo kusema kweli zinafanana. Watu wengi wana matatizo kama haya, isipokuwa tu huyu dada yetu Rehema, Allah amhifadhi, amekuwa jasiri kuweza kuuliza. Na hii ni kwamba kuna asili ya imani kwa mtu huyu kwamba anakifanya kile kitendo lakini bado moyo unamsuta kwamba kwa nini kama mimi ni muumini Muislamu nifikia tu anafanya zinaa nafanya ibada, nafanya zinaa nafanya ibada. Ima uwe ni mzinifu ueleweke, au uwe ni mcha Mungu ufanye kheri. Hivyo ndivyo ninaweza kujibu swali la dada Rehema, na naomba faida imfikie Rehema na Allah muongoze Rehema na huyo mwingine ambaye anashirikiana naye katika jambo lake. Pia kuna swali la Hidaya mzee, yeye anasema salamu alaykum. Nasema alaykum salam. Kuna binti kazaliwa nje ya ndoa, sasa ameolewa, kaozeshwa na shekhe, lakini upande wa baba yake, yani ni shekhe ambaye anatokea upande wa baba yake bila idhini ya mama yake. Je, ndoa hiyo inasihi? Rehema anauliza, Hidaya anauliza kwamba binti amezaliwa nje ya ndoa, binti huyu anaozeshwa na shekhe kwa upande wa baba yake, yani shekhe kwa upande wa baba yake. Sijajua kwamba ni wa familia huyo wa baba au vipi, lakini kwa upande wa baba yake bila idhini kutoka kwa mama. Je, ndoa hii inasihi? Ndoa inasihi. Na kusihi kwa ndoa si kwa sababu imeozeshwa na shekhe wa upande wa baba, la, ni kwa sababu imeozeshwa na shekhe. Kwa sababu kwa mujibu wa taratibu za kisheria ni kwamba mtoto anayezaliwa nje ya ndoa, yule ambaye anaitwa baba yake, yani yule ambaye alizini na mama yake, sio baba yake kwa mujibu wa sheria. Yani sheria haimtambui kama baba yake. Kwa hiyo yule hana idhini kwa yule binti. Yule ambaye alimpa mama yake ujauzito hana idhini, hawezi kumtolea idhini. Na Mtume akasema sultanu waliyu man la waliya, kiongozi wa dini kama ni mufti au shehe mkuu au shehe wa wilaya au shehe wa kata, hata yani wa kijiji, shekhe ndio ambaye ataweza kumuozesha yule binti. Ama huyu anayeitwa aliyekuwa anaitwa baba yake ambaye alifanya machafu na mama yake hawezi kumtolea idhini, na akitoa idhini yeye kama walii, ule uwalii haukubaliki. Kwa hiyo hapa ndoa imesihi kwa sababu imeozeshwa na shekhe bila kujali kwamba huyu shekhe ni wa upande wa baba au upande wa mama. Lakini kama huyu shekhe aliozesha kwa idhini ya baba yule ambaye alifanya maasi na mama yake, yani hapa ndoa itakuwa ina mushkila, haijawa sawa sawa, kwa sababu yule baba aliyotoa idhini sio. Lakini kama shekhe aliozesha kwa sababu yeye ni shekhe, anasimama kama wali wa yule binti kwa kuzingatia kwamba binti hana mzazi, hana baba, yani itakuwa ni sahihi.
Ama mama kutoa idhini ni kitu ambacho kwa mujibu wa sheria hakipo, kwa sababu uwalii hautoki upande wa mama, uwalii unakuwa ni upande wa baba. Kwa sababu binti huyu hana baba kisheria, uwalii sasa unahamia kwa mtu mwingine ambaye ni kiongozi wa dini. Kwa hiyo nasema kwamba ndoa itakuwa imesihi kama itakuwa shekhe aliyeozesha ameozesha kama ni shekhe, yani amechukua jukumu la uwalii baada ya kwamba nafasi ya uwalii kupotea kwa kuwa yule binti hana baba. Lakini kama atakuwa shekhe aliozesha kwa idhini ya walii yule ambaye alikuwa ananasibisha yule binti yule babake wa zinaa, ndoa itakuwa sio sahihi, itatakana ifungwe sawa sawa, ifungwe upya kwa kusimamiwa na kiongozi wa dini. Ama mama yeye hapa hatoi idhini kwa sababu mama sio walii, maana idhini ya mama kwenye ndoa haizingatiwi. Lakini tu kwamba kufahamu mama, kwa sababu mama ndio ambaye amemlea yule binti na yule mtoto ananasibishwa kwa mama yake, inatakana mama ashirikishwe kwa namna moja au nyingine kufahamu taratibu za ndoa ya mwanawe, itakuwa ni bora zaidi na inshallah itakuwa ni kheri. Lakini utaratibu wa uwalii hautoki upande wa mama, uwalii daima unakuwa upande wa baba. Ukikosekana upande wa baba, sultanu waliyu man la waliya lah, kiongozi wa dini atakuwa ni walii kwa yule mtu ambaye hana walii, akiwemo huyu ambaye yani amepatikana kwa njia hii ya zinaa. Ndugu yangu Omari kutoka Mbeya, Omari Puga, anasema bibi yangu hajaniona miaka mingi na anataka kuniona na ana jambo anataka kuniambia. Je, kwa bahati mbaya Mungu akimchukua kabla sijaenda nitapata madhambi? Niseme tu Omari kwamba yani wewe ni katika watu ambao wamepata bahati alafu wanaisukuma bahati. Kitendo cha kwamba unaitwa na bibi yako, hiyo ni kheri kubwa sana. Na watu tunatamani sana tungekuwa na mabibi au mamama ambao wanatuita tuende tukawasikize wanasema nini. Hiyo ni bahati kubwa sana. Wewe unaitwa na bibi yako, ujue kwamba bibi anachukua nafasi ya mama pale ambapo mama hayupo. Bibi ni kama mama. Anapokuita mama lazima uende, hata kama ulikuwa na shughuli, hata kama ulikuwa unafanya kazi, omba ruhusa kazini, sema mimi nina dharura nikamuone mama. Huwezi ukajua. Radhi za Allah tabaraka wa taala ziko chini za wazazi. Wewe umepata fursa hii ya kuitwa na bibi yako, achilia masuala ya kupata madhambi, yani jua umuhimu wa huyu anayekuita bibi. Alafu ushasema kwamba ana jambo anataka kukuambia, hujui ni jambo gani, huenda ikawa ni kheri kubwa, mwongozo katika maisha yako. Usiulizie masuala ya madhambi, chukulia uzito wa yule ambaye anakuita kwamba ni bibi, na hakika nenda haraka sana bila kujali masuala ya madhambi. Lakini pia kwenye swali lako ni kwamba kumwasi bibi yako hakika ni kwamba kama wewe umemwasi mama yako, na kama unamwasi mama yako utapata madhambi, kadhalika ukimwasi bibi yako utapata madhambi. Bila shaka unatakana uende mapema sana kwenda kuonana na bibi yako inshallah. Pia mtu anauliza kuhusiana na swala la kusuka na uzi. Je, ni haramu mwanamke akisuka kwa kutumia uzi wa kushonea kawaida ni haramu? Tunasema kwamba sio haramu, isipokuwa tunataka azingatie kwamba katika kufunga nywele kwa kutumia uzi, inawezekana zile nywele baadaye kama atakuwa na josho la lazima kama janaba au hedhi au nifasi, atatakana afumue zile nyuzi, kwa sababu ukifunga na uzi zile nywele maana yake itakuwa haziwezi kuingia maji, na sharti la janaba atakana nywele zote zipate maji. Kwa hiyo kusuka na uzi haikatazwi, lakini kwamba itakapokuwa na josho la lazima la janaba au hedhi au nifasi, utatakana ufumue ili maji yaweze kupata kuingia katika nywele zako inshallah. Pia kuna ndugu yetu Omari Kwegu, huyo anatoka Mkuranga, anasema salamu alaykum. Anasema alaykum salam. Huyu ana maswali mawili. Swali la kwanza anasema kumswalia mtume ndani ya swala pale inaposomwa aya 56 sura ya 33, yani inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya swala wakati aya hii ikisoma, je, maamuma atakana aseme sallallahu alaihi wasallam au atakana anyamaze kimya waendelee kumsikiliza imamu anaposoma? Swali la kwanza. Swali la pili anasema alimsikia shekhe mmoja akisema kwamba, akinukuu hadithi inayosema kwamba mtu akifika miaka 40 mema yake yakawa hayashindi maovu yake, basi mtu ajiandae kwenda motoni. Yaani mtu akifika miaka 40 lakini thawabu zake ni ndogo sana kuliko madhambi yake, maanake ana thawabu ndogo na ana madhambi mengi, Ameshafikisha miaka 40, basi mtu aje andaa kwenda motoni. Anasema je, hadithi hii ni sahihi? Na kama ni sahihi, iko kitabu gani? Je, kuna na aliambiwa kwamba kuna dua maalum ambayo atakana mtu akifika miaka 40 aisome dua hiyo. Dua hiyo anaipata kwenye kitabu gani pia? Maana nakaribia umri huo, yani huyu bwana anakaribia miaka 40 sasa. Kwa anajiandaa kwa sababu ameambiwa bwana, ikifika miaka 40 bado thawabu zako ni kidogo, madhambi yako ni mengi, wewe jiandae kwenda motoni. La kwanza. Lakini la pili kwamba kuna dua maalum mtu akifika miaka 40 basi aiombe hiyo dua. Dua hiyo ni dua gani? Kwenye kitabu gani? Kwa sababu huyu bwana Omari anakaribia kufika miaka 40. Tukija swali la kwanza, kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ndani ya swala wakati imamu anasoma inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Je, tunataka tuseme sallallahu alaihi wasallam au tunyamaze kimya? Wanazuoni katika hili wameongea maneno mengi, yani kuna kauli nyingi katika swala hili. Kuna wale ambao wamesema atakana maamuma asiseme chochote, anyamaze kimya, kwa sababu Allah anasema wa idha quria alquranu fastami'u lahu wa ansitu, itakaposoma Qur'ani nyamazeni kimya, hakuna kuongea kitu. Kwa hiyo hii ni amri ambayo ni mutlak, hakitaki kusema kitu chochote, hakuna chochote. Maadamu Qur'ani inasoma watu watakana wawe kimya, wanyamaze kabisa. Hii ni kauli ambayo imesemwa na baadhi ya wanazuoni. Kauli nyingine ni kauli ya Sheikh Ibn Baz rahmatullahi alayhi, akasema yeye una hiari, ima ukisikia umswalie au usimswalie, ukitaka utamswalia, usipotaka basi. Maneno kama haya pia Sheikh Uthaymeen akayasema pia kwamba ima unaweza ukamswalia, na hasa akasema katika swala ya sunna, kama ni swala ya tarawehe au swala nyingine ya sunna unaweza ukamswalia, ama katika swala ya faradhi inabidi unyamaze. Lakini Imamu Nawawi katika Tibiani pia na yeye akasema kwamba jambo hili pia mtu anakuwa na hiari, ingawa akasema hadithi ambayo imepatikana juu ya kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sunan ya Abi Daud ni hadithi ambayo ni dhaifu. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba wanazuoni wameweka kauli mbili. Kauli ya kwanza ni kwamba unyamaze kimya, kwa sababu Allah anasema inaposoma Qur'ani nyamazeni kimya. Kauli ya pili kwamba una hiari ya kumswalia Mtume au kutomswalia, na hii ni kauli ya Ibn Baz, kauli ya Uthaymeen na pia Imamu Nawawi rahmatullahi taala alayhim. Lakini hata kama utamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, umswalie taratibu taratibu. Maana kinachotokea ni kwamba wale ambao wanamswalia wanamswalia kwa sauti ya juu sallallahu alaihi wasallam, kiasi ambacho mpaka anawavuruga watu ambao wengine walikuwa wanasoma suratul Fatiha kwa mfano, anawasawishi, na hivi haitakiwi. Wewe kama unataka kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam huko ndani ya swala, imamu anaisoma hii aya, basi mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam taratibu taratibu, kimya kimya, kwa sababu lengo sio kuwaonyesha watu kwamba unamswalia Mtume, bali lengo ni kutekeleza ile ibada ya kumswalia Mtume ili uweze kupata thawabu hapo utakapokuwa unaenda na kauli ya wale ambao wameruhusu kumswalia. Ama ukifuata kauli ya wale ambao wamesema usimswalie, ni kwamba wana dalili katika Qur'ani kwamba inaposoma Qur'ani, yani sikilizeni na mnyamaze kimya ili mpate kurehemewa. Swali la pili kuhusiana na hadithi ambayo inasema atakayefika miaka 40 bado thawabu zake ni kidogo, madhambi yake ni mengi, ajipeleke motoni. Hadithi iko katika vitabu, lakini tuangalie. Anasema an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man ata alayhi 40 sana falam yaghlibu khairuhu sharrahu falyatajahaz ila nar, kwamba yule ambaye atafikiwa na miaka 40 lakini khairi yake ni ndogo sana, shari yake ni kubwa, basi ajiandae kwenda motoni, kama alivyouliza muulizaji. Wanasema wanazuoni wa hadithi, anasema hadha hadithun la yasih ani nabii sallallahu alaihi wasallam, hadithi hii sio sahihi wala haifai kunasibishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, maana kwamba hakuna hadithi ya namna hiyo. Wakasema amma Dhahak, katika mfululizo wa wale wasimulizi wa hadithi kuna Dhahak ndani humu, kuna mtu ambaye anaitwa yani Jarir na kuna mtu ambaye anaitwa Rabah. Tuwaangalie hawa wanazuoni wa fani ya jarh wa ta'dil, Wanazuoni ambao wanazungumzia masuala ya kuwazungumzia wapokezi wa hadithi wanasemaje? Wakasema amma Dhahak, mmoja katika wapokezi alikuwa anaitwa Dhahak, fakana Shu'ba la yuhadithanu, Imamu Shu'ba alikuwa hahadithi kabisa, ni mtu ambaye hakubaliki. Qala Yahya bin Said, anasema Yahya bin Said akimzungumzia Dhahak, huwa indana dhaifu, kwamba huyu mtu Dhahak huyu kwa sisi watu wa fani ya hadithi huyu bwana ni dhaifu. Amma Jarir fa ajma'u ala tarkihi, ama Jariri mmoja katika wasimulizi ambao wako ndani ya sanadi mfululizo wale wapokezi, wanazuoni wa fani ya hadithi wamekubaliana kwamba huyu mtu haziandikwi hadithi zake, tunaziacha, hakubaliki, haaminiki. Qala Ahmad bin Hanbal, anasema Imamu Ahmad, na mnafahamu kwamba Imamu Ahmad katika wanazuoni wakubwa wa fani ya hadithi, la yushtaghalu bihadithihi, kwamba huyu watu hawashughuliki na hadithi zake, ni mtu ambaye hakubaliki. Wa amma Rabah faqal Azdi huwa dhaifun jiddan jiddan, huyu bwana ambaye ni Rabah ni katika watu ambao madhaifu sana, hawakubaliki, hawakubaliki, hawakubaliki. Kwa hiyo sasa ukija katika pointi ya muulizaji kwamba je, hadithi hiyo ipo kitabu gani? Kwenye vitabu vya hadithi, hadithi ipo, lakini wanazuoni wa fani ya hadithi wameeleza kwamba hadithi hii haitumiki, kwa maana kwamba hainasibishi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ni dhaifu, na wameelezea sababu za udhaifu ni hizi ambazo nimekueleza kwamba kuna baadhi ya watu watatu katika sanad, ule mfululizo wa wapokezi wasimulizi, kuna watu watatu ambao ndo hawa ambao walikuwa wanakutajia habari zao. Hadithi ikiwa na wasifu kama huu hapa haikubaliki wala haiwezi kuitwa kwamba ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pili, kama hadithi itakuwa haijasihi, manake haya masala sio sahihi. Yani hakuna kitu kinachoitwa kwamba bana baada ya miaka 40 kama utakuwa hujawa mwema basi jiandae kwenda motoni. Watu wangapi ambao wamefika, wacha 40, watu wamefika mpaka miaka 80, 90 bado wanafanya vitu vya aibu, lakini baadaye wakaja kubadilika mwishoni kabisa. Wa inna ahadakum la ya'malu bi'amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira fayasbiqu alayhi alkitab fayamalu bi'amali ahli aljanna fayadkhuluha. Mtume anasema mmoja wenu anaweza kufanya matendo ya watu wa motoni miaka na miaka, anafanya maasi maovu miaka na miaka mpaka imebaki dhiraa kiasi kidogo tu aje kufa, fayasbiqu alayhi alkitab, atanguliwa na kitabu kadari, yani fayamalu biamali ahli janna fadkhuluha. Watu wangapi tumewaona wamefanya uovu sana miaka mingi, amefika miaka 50, 60, 70, mpaka watu wanashangaa, sema huyu mtu mzima kiasi hiki, lakini mwishoni mwa uhai wake anabadilika, anakuwa ni mtu mwema na ingia peponi. Tumeshaona mara nyingi sana watu ambao wameacha pombe, wameacha vitu vingine vya aibu aibu, vichafu vichafu, katika mwisho wa umri wao wakiwa na umri mkubwa na wamefanya kheri mengi. Kwa hiyo hadithi haijasihi kwa maana si sahihi, na kama sio sahihi maana yake kwamba hili jambo halipo. Ama kwamba kitabu gani, vitabu vya hadithi, vile vitabu ambavyo vimeelezea maudhuat, kwa mfano kitabu cha Al-Mawdhuat cha Imam Ibn al-Jauzi na vitabu vingine ambavyo vimeelezea zile hadithi ambazo al-masnua al-makdhuba ala rasuli sallallahu alaihi wasallam, unakuta hadithi za namna hizi. Lakini pia kama Al-Maqasid al-Hasana cha Sakhawi na vitabu vingine vya jarh wa ta'dil na vitabu vya ambavyo vimeelezea hadithi zile mbovu mbovu, al-mashhur inda al-sanati nas. Lakini je, kuna dua maalum ambayo mtu akifika miaka 40 atakaa na ombe? Hamna. Yaani hakuna dua maalum ambayo ukifika miaka hii omba dua hii. Miaka hiyo wewe utakaa tu uombe dua muda wote. Yaani hakuna takhsis kwamba baada ya miaka fulani utakaa na ombe dua hii. Ama ile ambayo imekuja katika Qur'ani, hatta idha balagha shudda wa balagha 40 sana qala rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati, hayaambatana tukio hili la kutimiza miaka 40 ikawa kheri yako imezidi shari yako au shari yako imezidi kheri yako. Ndugu zangu watazamaji wapendwa Africa TV, yani niwashukuruni sana kwa kuwa nanyi na kunisikiliza kwa muda wote, lakini pia kwa kuendelea kutumia maswali yenu, na nimuombe tu Allah tabaraka wa taala atujalie tuwe ni miongoni mwa wale ambao wanasikiliza maneno na kuyafanyia kazi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah wa sallallahu wa sallam ala rasulina Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hapo.
Sema mkwasi, una haya kuniaswi, umeandama nafusi kutenda yasiyo sawa. Akaposema.